Albert Magohe ni mtaalam mbobezi wa tiba inayotumia hewa iliyogandamizwa, kitaalam tunaita hyperbaric oxygen therapy, ambayo inatumia mtambo ambao uko nyuma yangu kama ambavyo mnauona. Ni mtambo ambao unaweza kutumika kutibu wagonjwa wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wataalam tunakutana na mgonjwa na kuangalia kama mgonjwa anafikia vigezo vya kuweza kupata tiba saidizi, tunaita assisted treatment or additional treatment, akiwa na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, kuna wagonjwa ambao wana vidonda sugu ambavyo haviponi kwa muda mrefu. Kwa mfano, wale wenye vidonda vya kisukari kwenye miguu, wale ambao unakuta wamefanyiwa upasuaji lakini vidonda haviponi, au kutokana na changamoto nyingine yoyote mgonjwa amepata kidonda lakini hakiponi. Kwa hiyo pia anaweza kusaidika katika mtambo huu. Lakini pia kuna wale wanaofanya utalii wa kuzamia chini ya bahari, tunaita scuba divers. Lakini pia kuna wenzetu ambao ni wavuvi ambao shughuli zao wanafanya kwenye maji na mara nyingine huwa wanazamia chini ya bahari kwa ajili ya kufanya shughuli za kuwaingizia kipato. Watu hao huwa wanapata ugonjwa unaoitwa decompression sickness, kwamba anapoenda chini, wakati anaporudi juu kunakuwa na bubbles au kama hewa hewa zinazojijenga katika mishipa ya damu. Hii inaweza pia kusababishia kiharusi au stroke na hata mtu akapoteza maisha. Kwa wateja hao pia wanaweza kufaidika na mtambo huu. Wateja ambao wameungua mwili kwa kiwango kikubwa, wateja ambao wanaweza wakawa wameingia kwenye sehemu ambayo imepata ajali ya moto. Kwa hiyo wamevuta hewa ya carbon monoxide kwa muda mrefu na inatakiwa iondolewe katika mwili wao kwa haraka. Pia wanaweza wakapata huduma katika mtambo huu. Wateja wengine wakubwa ni wale ambao wametibiwa saratani kwa kutumia mionzi na kutokana na tiba wakapata madhara, tunaita side effects related to radiation therapy. Kwa hiyo wengine unaweza kukuta wanapata madhara kwenye kibofu cha mkojo, wanakojoa damu. Wengine wanapata madhara kwenye sehemu ile iliyopigwa mionzi na seli zao au ngozi inaweza kuumia. Kwa hiyo wagonjwa wote hao wanaweza wakasaidika pia katika mtambo huu. Lakini kuna wateja pia ambao wana maambukizi katika mifupa, tunasema ni chronic refractory osteomyelitis. Kwa hiyo ni maambukizi kwenye mifupa ambayo yanajirudia rudia mara kwa mara, wameshatibiwa kwa dawa lakini hawaponi na kadhalika. Kwa hiyo hao pia wakija tunaweza tukawasaidia. Lakini pia kuna wenzetu ambao wana changamoto za upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo kuna hao ambao wana upungufu mkubwa wa damu, lakini sisi kama matabibu hatupaswi au haturuhusiwi kuwapatia damu au mazao ya damu kutokana na hali zao, kwamba kunakuwa na contraindication to blood transfusion, au wengine kutokana na imani zao, labda ni Jehovah's Witness na hawaruhusiwi kuongezewa damu. Pia hawa wanaweza wakaja wakawa wanaingia kwenye mtambo kila siku mpaka pale miili yao itakapokuwa imetengeneza damu kwa wingi unaotakiwa wao kuweza kuishi. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa vitu vichache ambavyo vinaweza kutibiwa. Tuna wazee wetu ambao wanapoteza tu ghafla uwezo wa kusikia, lakini hata vijana wanapoteza tu ghafla uwezo wa kusikia. Kwa hiyo wanaweza wakaja tukawafanyia uangalizi pia wakaweza kusaidika kutokana na mtambo huu.